Na mbali nayo ni kwamba wanafunzi wa zamani wa muungano wa Kikristo wa chuo kikuu cha Kenyatta KUSU hii leo wamekongamana katika chuo hicho kwa ibada ya kumshukuru Mungu na hafla ya kuwapa ushauri wanafunzi wa chuo hicho. Ibada hiyo hufanyika kila Jumapili ya pili ya mwezi Februari kila mwaka. Muungano huo wa zamani wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta KUSU ulioanzishwa mwaka 2007 kwa sasa wana zaidi ya wanachama 400. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura, ambaye pia ni mwanafunzi wa zamani wa chuo hicho kikuu na aliyekuwa mwanachama wa KUSU, amewahimiza wanafunzi kuendelea kumtafuta Mungu, huku akihimiza kusikiliza vipindi vya Hope FM na Hope TV ili kubarikiwa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa wanafunzi wa zamani Fred Wambia amesema kuwa muungano wa KUSU umewasaidia wanafunzi wengi.
KUSU impacted me very well because I was grounded by being here. Every Sunday we would come to church and we would be in the Bible fellowships that were being done by Kenya Student Christian Fellowship, KSCF. I was also a Bible study member. I've just met one of my Bible study mates. He's reminding me how at some point I couldn't make time because I became too busy. But yes, I was doing that. I started out as being mentor, but then also I was also doing that. Those little books from KSCF. And also the people from Focus and all of that. So yeah, it really helped me to be focused. Please tune in to Hope FM. Please tune into it. You'll love it. If you're a Christian, you're born again Christian, you're just a Christian. Even those who are not Christians, you'll be encouraged and your life will be very, very, very enriched by this. And also to say, God never fails. He really loves his people and he's there and he's true.
The Alumni Fellowship has really brought life into the lives of students because we come back here to mentor them. We have a lot of engagements with them, especially VOCA Fit, that's for those who are transitioning, Anza Fit for the first years, and then just continuous fellowship, including leadership development for the leaders. It's such a wonderful fellowship for both the students and those who have gone out.